Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Dulla Makabila. Mange Kimambi bwana ameweza hapa kufunguka mambo mazito kwelikweli kuhusiana na Dulla Makabila siku ya jana kuwa ameomba msamaha kwa Diamond Platnumz. Kwa wale jamani ambao hawakupata taarifa, Dulla Makabila aliweza kumuomba msamaha Diamond. Anasema Big, ni kweli kabisa Diamond Platnumz, ukweli usiopingika kwamba nimepoteza mtu muhimu sana kwenye career yangu ambaye ni wewe Big Diamond Platnumz. Na vita pekee ya kuomba radhi haiendewi na silaha mkononi. Mikono yangu ipo nyuma, naomba unisamehe sana kaka kwa yote yaliyotokea. Nikisema leo nielezee hisia zangu na jinsi ambavyo najisikia baada ya kuwa mbali na wewe na familia nzima ya Wasafi. Kisa eti labda nitaonekana najishusha au nina shobo au sijiamini na kipaji changu, nitakuwa najidanganya mwenyewe. Maana ni ukweli usiopingika kwamba Dulla Makabila alikuwa star kabla ya kuwa na Wasafi, na ukweli usiopingika kwamba Wasafi ndio wamefanya Dulla Makabila awe brandi na kutofautiana na wasanii wenzie wa Singeli. Naweza nisiwe sehemu ya historia mafanikio yako, ila naamini wewe una nafasi kubwa sana kwenye maisha yangu. Sihitaji kuelezea mambo mangapi mazuri umeyafanya kwangu, maana yananitafuna ndani kwa ndani, na wala sihitaji kulaumu mtu yoyote wala kusema fulani ndo aliniponza, ila uongo hautaenda mbali. Kama ukweli kuwa kuna mahali nimeteleza nahitaji kusamehewa, Big, naomba nafasi nyingine tena na ya kuwa miongoni mwa wale wanaoamini katika wewe, na naahidi kuwa Dulla Makabila mpya ambaye hatopelekeshwa tena na miruzi mingi. Naomba unisamehe sana brother, na Wasafi nzima kwa ujumla. Naomba mnisamehe sana pia, ninyi ni familia yangu. Diamond Platnumz. Kwa hiyo huo ndo ujumbe ambao Dulla Makabila aliweza kuandika siku ya jana. Mange Kimambi bwana amekuja kupost, alafu nakuja na kusema kwamba Dulla Makabila anaomba msamaha kwa Diamond. Anasema njaa ikikupiga lazima upate akili, utake ustake tu. Ila Dulla Makabila, hongera kwa kuamua kuomba msamaha. Diamond huwa anasamehe, kama kamsamehe Diva, kamsamehe Chibaba, na wewe pia utasamehewa. Sababu ya Dulla Makabila kuomba msamaha ninayojua mimi, Dulla Makabila alienda kule EFM na akawa anawaponda WCB. Sijui sasa kimetokea nini huko EFM, au ndo kaona anazidi kupauka, ndo akaamua aombe msamaha kwa Diamond Platnumz. Anasema lakini huenda akasamehewa. Huyu akaja akasema watu wana mioyo jamani, mimi kujizalilisha hivyo siwezi. Yani sasa hivi dunia nzima imejua kuwa anamsujudia Diamond Platnumz. Kama mie labda ningejirudisha kimya kimya tu, ila sio kuandika kama hivyo. Aibu naona mimi jamani. Unaona bwana. Lakini unapoomba msamaha basi sio jambo la kujificha na sio jambo baya. Niliona Nay wa Mitego aliweza kusema kwamba katika tasnia ya sanaa ya muziki, wasanii wa Singeli ndo wanaonekanaga ni wasanii wasiokuwa na uelewa na pia elimu ndogo. Lakini vile vile wanakuaga na yani uelewa wao ni mdogo. Sasa Nay wa Mitego anasema moja kati ya watu ambao wako zero kabisa kwa wasanii wa Singeli ni Dulla Makabila, kwa kile tu ambacho jana aliweza kukifanya. Kwa hiyo Nay wa Mitego naye pia anaona Dulla Makabila design kama kabugi sana kuomba msamaha hadharani na kusema yeye bwana bila Wasafi hawezi kuendelea. Kwa hiyo Nay wa Mitego tunamjua ni mtu fulani hivyo kujiamini sana katika mambo yake. Kwa hiyo anaamini pia hata Dulla Makabila huenda angelisimama tu pasipo kulialia hivyo angetoka. Huyo akaja akasema kwamba kuna Qboy Msafi alifanya mpaka interview za kuomba msamaha na machozi kama yote Mixa Makamasi membamba. Anasema kwamba nikaja kuona kipindi fulani yuko zake saluni anajilia vichwa au kaacha. Anasema au basi jamani, Dulla kama aliwaponda Wasafi huko EFM basi ajue kabisa kwamba kasharushiwa jini mufirisi. Anasema kwamba angaike naro huko. Kwa sababu kwamba EFM hata mshahara wa wafanyakazi wake hawana sembuse wa imba Singeli, kakosa hela ya Karolaiti huyo akawa kama Mario. Kwa sababu kwamba imefikia hatua anapiga show kwa 300,000. Kwa sababu kwamba jamani, kijana Diamond sio Mungu, pambana ulipo.
Kwa sababu kwamba WCB for life. Kwa sababu kwamba jamani, nielekeze ni kulilia ni buku kwa mwezi au buku mbili. Okay. Mwingine akaja akasema kwamba msamaha kaanza kuomba kitambo, sema Mondi anampuuza maskini, sijui alikosa nini yani. Kwamba msamaha Dulla Makabila alishagaanza kuomba kitambo sana, lakini Diamond Platnumz anampuuza kwa sababu of course Dulla Makabila mara nyingi tunaona Diamond Platnumz akiposti picha, akiposti nini, Dulla anaenda pale kucomment, lakini Diamond Platnumz hana shida naye kabisa yani. Hata ile kumjibu tu hamna kabisa. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani anaona kabisa kwamba bwana mimi kule waishanilia buyu. Huyu akaja akasema njaa ni mbaya sana, hakuna kitu kinacho nachukia kwenye maisha yangu kama kudili na mtu yeyote mwenye kielement cha unafiki. Manake ni bora udili na mijizi au jambazi kuliko mtu mnafiki. Huyo opinion, my opinion, Diamond Platnumz afungie vioo hawa kunguni wote. Wakati wanamsema sema walikuwa na akili zao timamu, na ikitokea akija kusheki kidogo tu believe you, anasema kwamba believe, lakini alikuwa maanisha kwamba believe me. Sasa ameandika believe you me, anasema kwamba watarudi walikotoka. Idiot kabisa. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Nzala wanasema Kiruga, kwamba Nzara wanasema Kiruga. Huyo mwingine akaja akasema kwamba mimi namuelewa Meja Kunta tu, kwa sababu kwamba Meja ndo mfalme wa Singeli, hawa wengine hawa hakuna kila kitu. Haya bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.